Imeanza rasmi leo. Kwa hiyo ningependa tuongelee kidogo matarajio yangu mimi kuelekea msimu ujao, na naomba nikwambie haya ni matarajio yangu kuelekea msimu ujao wa ligi, na hii ni prediction yangu kuelekea msimu ujao wa ligi, hususan wale top 6 ambao nafikiri watakuwepo katika ligi msimu huu. Naamini kabisa kwamba ligi hii anaweza akachukua Arsenal mwakani Mei, Arsenal anaweza akawa bingwa, na hii ni kwa sababu mara zote nilikuwa nasema kwamba Arsenal hawezi kuchukua kombe bila kuwa na mshambuliaji mwenye uhakika, and I think wamepata Gyökeres ambaye I believe Gyökeres ni mshambuliaji mwenye uhakika. Kwa hivyo ninashawishika kuamini kwamba wana potential ya kuweza kuchukua ligi msimu huu Arsenal. Of course najua wengi huenda mkakataa na mimi, lakini mimi kwa sababu hiyo I believe kabisa kwamba Arsenal wanaweza kufanya vizuri sana kuchukua ligi. Liverpool nafikiri watakuwa bado watastawi kidogo msimu huu kuliko Arsenal, kwa I believe watakuwa wa pili. Alafu namba 3 namweka Manchester City. City msimu uliopita kuna kipindi hakuwa vizuri sana, lakini msimu huu I believe kwamba atarudi kwenye best form, lakini pia hatakuwa bora sana kwa sababu hatakuwa bora sana kuliko Liverpool na Arsenal, lakini I believe bado City ni City tu, bado ana kikosi kipana, bado ana kocha bora, bado ameizoea ligi muda mrefu, kwa hiyo still bado ana hiyo potential kuweza kufanya vizuri hata kama asipochukua ligi, lakini I believe kwamba City kwenye top 3 anaweza akawepo. Alafu namba 4 naamini kwamba Chelsea anaweza akawepo kwa sababu I believe wamefanya usajili mzuri, lakini pia wamejaribu kutengeneza kikosi fulani ambacho kinaweza kikawapa matokeo. Unaweza ukaona kama baadhi ya watu wanapunguza, wanaleta wengine. Kwa hiyo ni kama wanatengeneza kitu fulani ambacho ni kizuri, na pia nimeangalia mechi za hivi karibuni za Chelsea, wanacheza kwa kujituma kuliko mwanzo. Kwa hiyo I believe kwamba hiyo inaweza kuwa ni factor ya kuwafanya wawe katika nafasi 4 za juu. Nafasi ya 5, here we come, Manchester United. I believe msimu huu utakuwa bora kuliko msimu uliopita kwa sababu tumekuwa na usajili mzuri, na ikiwa tutapata kiungo na goalkeeper, I believe tunaweza kupata hata nafasi 3 za juu, lakini so far naweza nikasema kwamba kwa kikosi kilichopo, ikiwa Mbeumo, Cunha atafanya vizuri lakini pia Dorgu nimeona akifanya vizuri sana, I think we are capable kuwa kwenye top 5, alafu tutakuwa juu ya Spurs ambaye anaweza kuwa namba 6. So this is my top 6 prediction kwa msimu huu ujao. Naamini kwamba namba 6 atakuwepo Spurs, namba 5 atakuwepo Man United, alafu namba 4 Chelsea, namba 3 Man City, namba 2 Liverpool, alafu namba 1 naamini kwamba atakuwa ni Arsenal. Top scorer wa ligi msimu huu naamini kwamba anaweza akawa Victor Gyökeres. Hayo ni matarajio yangu kuelekea msimu huu ambao umeanza leo. You can take the clip of this one, alafu tutakumbushana hapo Mei mwakani. Lakini kwenye comment pia hapo ningependa pia na wewe uniandikie kuhusu hilo, maoni yako kuhusu hilo ile ambayo unaona itakuwaje. Naona Liverpool anaongoza goli 1-0 katika mechi yao dhidi ya AFC Bournemouth. Okay, naomba tuongelee mechi ya kesho. Sio kesho actually, mechi ya Arsenal. Karibu sana, karibu tena mwana United Redverse tuweze kufanya preview ya mechi dhidi ya Arsenal, mechi ambayo itapigwa mishale ya saa 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki siku ya Jumapili hii katika uwanja wa Old Trafford. Ni mechi ya kwanza kabisa ya Premier League msimu huu, mechi ambayo naamini kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana kwa klabu zote mbili, kwa sababu huu ni msimu ambao timu zote mbili zimekuja na usajili mpya. Ni msimu ambao timu zote mbili zimekuja na mipango mipya. Arteta naamini kwamba msimu huu anaenda kuchukua ligi. United naamini kwamba msimu huu ameboreka, naamini kwamba anaweza akafanya kitu, lakini pia kumbuka timu hazijacheza mechi hata moja, kwa hivyo bado hazijajuana vizuri, fitness haiko level ya juu. Kwa hivyo kuna a lot of uncertainty katika hizi mechi, na kwa wataalamu wa soka nafikiri hii mechi ingekuwa tamu zaidi ikiwa tungeifurahia baadaye kidogo.